Hii ni taarifa nzito na ya kushtua juu ya kile kinachoendelea kule gerezani na maamuzi mazito aliyoamua kuyachukua Tundu Lissu. Habari za muda huu mfuatiliaji wetu, hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli. Hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameposti kwenye mitandao ya kijamii barua ya wazi aliyoiandika Tundu Lissu akiwa kule gerezani juu ya maamuzi mazito aliyoamua kuchukua baada ya kutopelekwa mahakamani kwa awamu mbili sasa, na huku kesi yake ikiendeshwa kwa njia ya mahakama ya mtandao. Ambapo barua hiyo yenye maneno ya Kiingereza inatoa pole kwa kushambuliwa Padri Kitima, inasikitishwa kushambuliwa na kutekwa Mdude, huku ikitaka apatikane haraka na kutibiwa. Na mwisho inatuma salamu kwa wafuasi wa Chadema na kuwajuza Watanzania juu ya azimio lililopanga kulifanya kama hatofikishwa mahakamani kwenye kesi ya mubashara Jumanne. Barua hiyo ni ya Kiingereza iliyoandikwa na inukuu: I condemn in the strongest possible term the attack on Father Dr. Charles Kitima and the assaults and ongoing beating of Mdude Nyagali. I hold President Samia and her government responsible for this heinous act of terrorism. I call upon President Samia and her government to ensure that Mdude Nyagali is released forthwith and that he receives the urgent medical care he needs. For Father Kitima, I wish him a speedy recovery and urge him and Tanzanian bishops to maintain their consistent and principled stance in the struggle for a fair, just and democratic Tanzania. To Chadema leaders, members, supporters, and the people of Tanzania generally, I urge them not to give up or relent in the fight for democracy in our country. I want them to know that I remain absolutely resolved and uncompromising, and no prison wall shall break my spirit. I love them all and I will return. P.S. If I'm not taken to court on Tuesday as I shall be, I will commence a hunger strike. Tundu Antipas Mughwai Lissu, Ukonga Prison. Mwisho wa kunukuu. Barua hii kwa Kiswahili amemaanisha na nukuu, nalaani vikali shambulio dhidi ya Padri Dr. Charles Kitima na kushambuliwa kwa kipigo kikali na kutekwa kwa Mdude Nyagali. Rais Samia na serikali yake wanahusika na vitendo hivi viovu vya kigaidi. Natoa wito kwa Rais Samia na serikali yake kuhakikisha kuwa Mdude Nyagali anaachiwa mara moja na anapata huduma ya dharura ya matibabu anayohitaji. Kwa Padri Kitima namtakia ahueni ya haraka na kumsihi yeye na maaskofu wa Tanzania kudumisha misimamo yao thabiti na yenye misingi mikuu katika mapambano dhidi ya Tanzania ya haki, usawa na demokrasia. Kwa viongozi wa Chadema, wanachama, wapenzi na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, na waomba kutokata tamaa wala kukatishwa tamaa katika kupigania demokrasia ya nchi yetu. Ninataka wajue kwamba nipo thabiti kabisa na siyumbishwi na hakuna kuta za gereza zitavunja roho yangu. Ninawapenda wote na nitarudi. PS, nisipopelekwa kotini Jumanne kama inavyostahili, nitaanza mgomo wa kula. Tundu Antipas Mughwai Lissu, gereza la Ukonga. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu, hayo ndio aliyoandika Tundu Lissu, ambapo amemalizia kwa kusema kuwa asipopelekwa mahakamani Jumanne ataanza mgomo wa kula. Na kama tunavyojua, mtu asipokula kwa takriban siku kadhaa huwa anapoteza maisha. Je, itakuwa vipi kwa Lissu ambaye watu wake wa karibu wanadai ana vyuma mwilini na ni mgonjwa bado anayetumia dawa kila siku? Kwa lolote tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.